Dada, mimi niko na neno ya kukuuliza. Magonjwa yako ulipatikana je? Kukutikana kati ya kipori, hauna mutu, hauna kitu, ulifika je mpori?
Mie natokea Shabunda kule kwetu, vita inatoka ya mubaya sana. Niisha kwa miezi 7 munjia kwa kia kimbia, nikafikia mwile kipole nye kakaako nitukia pale, ndio nikapumzika pe baridi kaniweza, nishachoka njala, nikapumzika kwa pale.
Hisi vile vya nishakufikisha kwa kumgini, sie tutakutunzisha, tutakupatia chakula, maji, sa vile kanuni yote tutakufanyizia, na sa utapona ndio tutayua bingine vya kukupangilia. Je,
Reza.
Kwako. Ya. Je, mimi naanza kumuona shemeki anaanza kufuata makazi pale, anafagia, anatosha masahani, anatia mumafika.
Peti, mwanamke iko sasa ile ya Kongo. Kila kiwanza na atafagia mwai. Bo, kama anaanza kufele makazi, ndo kazi ya bamuke ila tusaidie kwanza. So na tu yamwambia siri ile ngine nikwambia.
Ndi
Naomba sasa tumutokanishililie, tumufafanushe mafafa. Bo, mimi nikuona eske tuweza kwa kumuonesha ile parametre hivi, yeye anakuwa tu mtu wa hapa.
Hakuna hata maneno, tumuite tuna tumuoneshe vyote.
Kwa msawa muite kwa.
Mimi nimuite?
Eh. Sawa dada, mie nakuita hapa, tulishafaa kikao yenye usiwazie wazie mingi, mimi na mloko yangu na njoo kwetu nakuaka tunaishi tu hapa kwa nyumba yetu, sie mbili, hatuna mwingine. Baba yetu eshaka kufa, mama yetu eshaka kufa, tuishaka bakia tu bakani mbili hapa. Sasa kenye kiko wako ni kukuonesha hivi, sawa vile nakwambia hivi, tuishaka bakia tushie mbili na mloko yangu ule mweko pale, njo bakani mbili benye hii nyumba hii. Kama ukuona muko kibaridi baridi munyumba, nyumba yenye aishi mwamuke kufagia tu afagia hata kisha mwaka sawa tu. Sasa kitu yenye mimi nalipenda kukuonesha njo hivi, mie tangu ile siku na kutosha kule kupori, zamiri yangu ya ndani ilikuwa na nigusa kusema hivi, kiisha mimi kukutunzisha vile unakuwa na nguvu pale, unabakia mke wangu wa nyumba. Sijue mumawazo yako na we unaweza kusema nini?
Hakuna hata shida. Tote tena tuongea pale takuwa tu sawa. Shina hata bianza katala.
Bon, petit. Bio kwa lilia, si njo bibi natokea leo mkiwanza.
Ah, je. Mimi na mimi hapa niko ndo tele na kashipa na furaha. Isi dada pale anaitikia awe mke wako.
Juu na mimi kwesha kwa ni rangi ya moshi.
Sawa Peti, mi nashukuru. Unaona kila kitu inakuwaka muneema. Neema ni kusema nini? Nyie munawazi yake hivi kule kukanisa yenu njo utapata mwamuke sa vile mi napata mwamuke. Unapoema bahati yangu inakuwaka tu na mimi sijibaziage na vya makanisa yenu. Ndio kina kwambiaka kanisa kwa kuacha distre. Leo mwamuke huyu namupata kirahisi. Sasa sa vile nilikuprepare usikute sasa hivi wewe naona uza moto hapa hivi kuleta hata majiwe musaki unabebesha, unaleta vipande ya makuni unabebesha, njoo ile mwanamke anabakia hapa. So na mimi niko yangu krezere mawakati yote napasha kwendaka kuangalia kule kushini, we naye njo mutakuwa bakia hapa, bisikuwe tena kesho hivyo vye mwamuke mwolile taka bilienda na bikarudia. Tulikuwa bawili, leo tunakuwa batatu.
Neno na mimi tapenda kwambia vye, hapana kuzarawaka Mungu. Unasikia? Kama unaenda kumkuta huyu mwanamke njia, ni mipango ya Mungu ndio ilipanga akutikane pale, na kama ina mipango ya Mungu ni atakutoka hapa sasa.
Kudunia shetani ndio anapangaka, haiko Mungu.
Shetani sa
Eh. Kama sa shetani ndio anipo wangu sawa tu.
Na kama shetani ndio atakupa atakupindukia.
Eh. Hapa kudunia ukapata jua sema shetani ndio anakupa, juu Mungu aweze kukupatia tangu hapa na mbinguni tena akupatishie. Maana tu hakuna wengine tena bakupewa.
Hakuna maneno, shetani tu ndio anakupatia na atakunyang'anya. Mesiku Mungu atakupa wa mbinguni, utanyambia hatutaishia.
Sawa bimaisha, unaweza kwenda kuishililia kazi yako ile tuto tulipenda tujue na weye biebiko kuroho yako. Juu samwa ningekwambia ile mawazo aungekubalia. Wewe ndio malizie kazi yako na ujikute huru, sema kwako hapa.
Mwanamke huyu je, attention lakini na yeye.
Wewe attention tena ankuwa mukila.
Ah.
Nikwambia nitafuti mwamuke. Wao kuleta wapi? Mimi naenda ujikonga mole wangu mkipori. Ni fair. Akakuwa na mukila, akakuwa na mapembe, tutaionaka na tuamutosha.
Lakini mimi siko sie na wewe.
Juu ya nini? Unamuona kunini? Ndo anyambia hapa bingali mapema.
Ah. Unafaa kuenjoy na mke wako. Lakini kule mbele hatutabakia na mapua hapa, ataenda na mapua kukinyo. Mimi nakwambia vile hapa.
Bo, sawa. Yenye ilipangwa na Mungu inapangiwaka na yenye ilipangiwa na shetani inapangaka.
Sawa. Lakini inapangwa na shetani.
Njo vile. Nimpanga shetani. Oh, sawa.
Yo ho, all hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die.
Nini tena niko humu enye kwina nguruma hivi kalizeri tukakanepa. Ah!
Nilisemaka juu ya mtoto mwanamke. Ah! Tabu gani twatunya mwayo hivi? Shida kubwa. Sibulozi iko inaonekana bayana. Ah! Niingie au niende? Ata amuko mwa kuikala muleka humu. Ninachomoka nangu. Yeah.
Ah, Petia.
Wewe mkuu.
Muko hapa?
Ndio, tuko hapa, tulikuwa tunakusubiria.
Ah. Mimi nalipanga leo tutapasha kufaka furaha. Nalibeba aka kafe bosi, ushaka kunywa?
Hapana mkubwa, mimi siyakunyaka hii.
Niko afaka furaha sababu mwenye tulikuwa tunalilia munyumba tunampata. Sawa?
Sawa.
Dada, ulishaka kunywa hii pombe?
Hapana.
Leo ni siku ya furaha, leo ni sherehe ya kijamaa. Tunapasha kuchugua kila mtu kadogo kadogo kwa kuonesha furaha. Tulikuwa bawili, tunakuwa batatu. Njo maana ya hii chupa hii. Mi peke napasha kufungula mulango ya chupa.
Ndio desturi tu. Wah, ndugu yangu na mie.
Ya kwako ile baba, tukwenda kidogo kidogo. Eh? Me Peti. Mi ni kuona muko kazana kazana macho. Kuko nini? Eh?
Je, hakuna kitu. Hapo tunaangaliana tu.
Ona mukizimba bansemake hivi. Muzee anaweza kulala pale kubaraza. Me anabana panya na yeye yuko analala busingizi. Hakuna maneno. Tuendelee na furaha yetu. Peti, tuko tunafurahika, lakini mie sione sawa kati ya nyie mbili.
Moya mkubwa. Ah, je. Jua nini auone hivi sisi tuko tunapendana pale?
Simione sawa.
Tuko tu sawa vi.
Tuko sawa.
Ah.
Nitakuulizaka vile.
Mie mkuu.
Hii dunia sitakutilia kwa mingi samwa ya kunywaka ipo.
Hakose Akose shemeki.
Mie niko tu sawa.
Sawa? Kila mtu kwa nisemea mimi niko sawa, mimi niko sawa. Me niko naona masasi ndio iko inapita mbele ya macho yangu.
Hakuna hataki.
Hapana, tumpashe kwa kinywaji aregeze.
Kamata basi sheri.
Aregeze kumulibu.
Muko mwataka kunichezea tumarejo twa pembeni ya gole hapa.
Ah. Uka
Pole pole nikapombe ka kenye banendaka nako pole pole. Muko kachakula na muko kabulevi.
Je. Bandika ako. Boss Cafe.
Njoo ile misio
Mimi naenda kwa petit besoin.
Sawa basi.
Tunakusubiri na kinywaji.
Ah, huyu garso iko anaangalia nini pale hivi? Iko na biaona ndani yangu garso. Nitayua tu. Ah. Njo bia iko na ndani yangu hivi. Ndio maana iko niangalia. Sawa, nitajua nini nitakufanya. Kumbe niona. Sawa.
Nitajua nini cha kufanya. Nitamuonesha ugarso kama ni nani. Kaka, pardon kwa. Niko lazima kuongea na
Mie? Sawa.
Jua nini kwa niangalia pepe kwa
Mie? Ah. Mae kama tuko tunatumia kinywaji hatustahili kuangaliana.
Twastahili, lakini kwa niangalia mubaya sana.
Hata hapana shemeki. Mimi siwezi hata kuangalia. Mimi mwena shukuru tunatoka kubutumwa kwenye nilikuwa. Hata.
Maana maisha iko sawa.
Hata iko vimambo uko sawa. Uko sawa na uzima wako yote. Lakini mimi sikudanganyika hata.
Shunakana bibi nakuuliza. Chunga sana nikuoneshe. Mimi siko mtoto kidogo, mimi nikuuliza vile.
Kunionyesha tena nini shemeki? Nini tena? Yenye utanionyesha mie?
Niko kuonesha biokwa kana. Kuonaka. Na niko kuuliza upende kunijibia hapa. Tunakana eh?
Ndio.
Sawa, chunga nikuoneshe. Angalia pale.
Wapi?
Angalia pe kumlango. Chukua kana. Nini ilaona pale?
Najiona mwenyewe.
Bebe waona pale. Ibakie siri ya mie na wewe. Nikisikia kwa mwingine, maisha yako ninaishia mikono yangu.
Sitosema hata kwa mtu.
Huko akana eh? Nikasikia.
Sitosema hata kwa mtu shemeki. Naweza kwenda?
Sawa.